Next on stage, wamejipanga pale kwa utaratibu, wamevalia mavazi ya anuwai, hatujui kazi yao, bali watakapowasili hapa jukwaani tutaelewa kutokana na burudani zao. Na naomba tu kuwasihi kwa awali kwamba ninaenda na saa, mkikawia hapo kidogo nitaenda kwa burudani nyingine kwa sababu ya wakati. Naomba mwalimu anayehusika Bi Linda, fanya upesi tafadhali. Jukwaa hii hapa, si hapo.
Girl, get ready. A the girl dem time right now. A the girl dem time right now. Position. Get ready, girl, for the marathon. Me love how the girl dem a carry on. The wine they a one in a million. Girl, let me see you walk it, walk it, walk it. Rock out, girl, walk it, walk it, walk it. Whenever you're lonely, just call me, just call me, baby. Let me see you walk it, walk it, walk it. Girl and girl, walk it, walk it, walk it, walk it, baby. Girl, your body good, good. Wine for me, baby. Girl, your skill with the style. I like you wind up your body, so. Say you're hotter than a sauna. Thing turn up loud, everybody now. Brace and hold me close, me girl. When you tip on your toes, me girl. Out and clean in your clothes, me girl. You own the night and all I let me see you walk it, walk it, walk it. Rock out, girl, walk it, walk it, walk it. Whenever you're lonely, just call me, just call me, baby. Let me see you walk it, walk it, walk it. Girl and girl, walk it, walk it, walk it, walk it, baby. Girl, your body good, good. Wine for me, baby. Who is coming next? Another girl come. Wind up your body, one can done. Inna the tropics, girl, hot inna the sun. Girl, a bubble up and then back a broke it down. Whining tradition, oh, from Africa to the Caribbean, yeah. All over the world, all over me, girl. You don't need no permission. Girl, let me see you walk it, walk it, walk it. Rock out, girl, walk it, walk it, walk it. Whenever you're lonely, just call me, just call me, baby. Let me see you walk it, walk it, walk it. Girl and girl, walk it, walk it, walk it, walk it, baby. Girl, your body good, good. Wine for me, baby. Position. Get ready, girl, for the marathon. Me love how the girl dem a carry on. The wine they a one in a million.
Hiyo inaitwa casual wear.
Position.
That is casual wear. Haya, wapigie makofi wakiondoka.
Girl, let me see you walk it.
Hiyo ni casual wear. Next on stage tuko na occupation wear.
Call me, baby. Let me see you walk it, walk it, walk it. Girl and girl.
Next ni occupation wear.
Ó parí, see what you carry. No more money. Make your body come, give it to me sharply. Don't say for me, oh. Baila, mami. I could do this all night long. Oh, hey, carry me dey go, hey, carry overload, hey, take it to the end of you. Carry me dey go, carry overload, anything dey enter body.
Hiyo ni occupation wear. Endelea kuonyesha kazi mbalimbali wanazotekeleza.
I see what you do.
Leo ni burudani tele.
I love the way you move it, oh. I can feel
Leo tumewaandalia.
Kibao.
Your body moving, you put your body into it.
Eti na bado.
See what you're doing, oh, baby, carry me dey go, baby, carry overload, baby, JD tip me enter body, oh. Baby, carry me dey go, baby, carry overload, baby, JD tip me enter body, oh.
Sijaona chati. Naona katika mkono mmoja amebeba kiboko.
Kwa umbali.
Huyo naye sijui ni mwalimu. Haya, wanaingia wana mpira ama wanasoka, mpira mkononi, kisha wamevalia jezi rasmi. Mkononi ameibeba, hiyo ni ngozi ya ng'ombe ambayo imewambwa na kutengenezwa mpira. Miguuni wamevalia daluga rasmi za kuchezea mpira huo. Wanaondoka kwa mwondoko wao. Burudani ni kibao katika siku ya leo. Na ninaarifiwa kwamba bado mambo bado. Hicho ni kionjo tu.
I see what you do. You put your body into it.
Anawasili hapo, huyo ni nadhani ni chef.
Of your body moving.
Oh, ni mhudumu katika saluni.
I see what you're doing. Oh,
Kumbe sijui. Lakini leo nitajua mengi kweli. Haya, fuatana kwa mkupuo huo mbio mbio kwa mujibu wa muda. Twende na wakati tafadhali. Wengine wamekuwa wameshafuata pale. Fuatana, fuatana. Wanapoondoka tafadhali tuwapigie pigie makofi, wengine wakiwasili. Tuwape motisha. Sijui wanaondoka wale ni askari ama ni makachero? Wapi hao? Hao ni air hostess, wahudumu katika ndege. Wanaondoka taratibu kabisa, wakiwa wamevalia sketi zao hizo ambazo zimepambwa kwa rangi za ainati. Je, wanaofuata ni rubani ama ni mabrigadia? Hao ni ma DJs, ma disc jockeys. Wanatembea kwelikweli kwa njamu za hali ya kilele. Haya, anawasili hapo. Hao wana DJ wakiondoka, anawasili rubani. Kumbuka kwamba hii ni Valia kulingana na shughuli au gange yako unaposhiriki misaragambo katika ujenzi wa taifa. Mwalimu wa hesabu ndiye huyo, kiboko mkononi, sijui nambari 2 kifuani ina ishara gani? Sijui ni mwalimu namba 2, kisha na kitabu katika mkono wa kushoto. Haya, sasa nawasili yule anayetuandalia kitoweo tutakachokula katika siku ya leo, ndio huyo mpishi. Huyo ndiye rubani wetu pale jikoni. Piga tushangilie mkulima. Anaingia kwa jembe lake, miguuni amevalia mabuti ya rangi nyeusi. Anajaribu kuchungulia kama kuna mwizi shambani. Sijui huyu anawasili ni rubani wa pili. Mdogo amevalia kama mwalimu, rubani, DJ. Huyo anaondoka kwa muondoko wake wa kipekee. Walimu ni wengi. Nawasili sasa hapo mwalimu wa sayansi. Ndio huyo anaondoka mwalimu Sayanga. Mwingine anawasili pale mechanic, yaani mhandisi. Anawasili amevalia vazi lake rasmi aina ya surupwenye. Surupwenye ukipenda ni ovaroli. Huyo anaondoka hapo huku akiwasili mhubiri. Mhubiri anawasili hapo akiwa na Biblia mkononi. Amevalia suti ya aina yake, na hivyo ndivyo wavaliavyo wahubiri. Huyo ni nani? Mwanafunzi anawasili, japo amechelewa shuleni, lakini amebisha mlangoni, mwalimu amemruhusu aingie darasani. Tuwapigie makofi jamani.
I see what you do. You put your body into it.
Huyu naye anaitwaje?
I can feel the vibration of your body.
Ni Yoyo ama ni msanii?
You put your body I can see
Oh, ni msanii wa sanaa, kijana wa mtaani. Hao ni wale wa lugha ni aje mate boda, nijea, mangata badala ya matanga. Wanawasili hao makarau, sijui ni makachero ama ni mamluki, wale askari wa kukodiwa kwenda kuangamiza wengine. Wanawasili hapo na njamu zao, kisha wanaondoka. Tuwaondoe kwa makofi jamani. Haya, tufanye halahala. Haya, wakiendelea kuondoka, hao ni wa occupational wear, na pale kwa umbali naona wengine wamewasili kwa mavazi mengine tofauti. Hiyo ni creative wear. Creative wear. Wana occupational wear wa mwisho ni hao ambao wamevalia majoho nyeusi, meupe. Wanaowasili jukwaani sasa ni creative wear. Creative wear.
Ubunifu. Naonyesha tajriba yako katika ubunifu, yaani jinsi utakavyobuni kitu kwa kutumia malighafi yanayopatikana katika mazingira yako. It shows on how you can be creative using the locally available materials. Creative wear. Naomba mwingie upesi upesi. Sijui kama kuna burudani nyingine ambayo imesalia. Tuingie upesi upesi tafadhali. Naomba wanapoondoka tuwape motisha kwa kuwapigia makofi. Hicho ni kitengo cha burudani katika creative wear, yaani wamevalia mavazi kwa ubunifu. Wanaingia hapo kwa maringo, kwa madaha na njamo zao. Ndio hao sasa. Basi maringo kiasi, kisha wanaondoka. Pigie makofi. Kwa umbali pale wanaingia, hao wamevalia mavazi ya ubunifu ambayo kwayo yameshonwa ama yameundwa kwa kutumia beramu, ukipenda ni bendera yetu ya taifa. Sijui tuwaite wazalendo kindakindaki kwa kuwa wanaipenda nchi yao, na ni kweli wanavyotembea inadhihirisha jinsi wanavyojivunia kuwa Wakenya. Wanawasili hapo wengine ambao wamebuni mavazi kwa kuyashona magunia. Wanaondoka pale, naona mkono mmoja huu ndani ya mwili, mkono mmoja nje. Ni hali ya ubunifu. Wanawasili hapo. Naona wengine miguuni wamevalia vile viatu alivyovalia yule bata aliyevalia reisoni, yaani viko raised, reisoni. Anajaribu kweli asianguke chini, kwa sababu viatu vyenyewe vina kisigino kirefu tu. Anawasili hapo mwingine, utadhani ni tausi, vazi li chini linafagia nyuma yake, utadhani ni tausi huyo. Mavazi maridadi kabisa. Tuwapigie makofi tafadhali ya kuwapa motisha kwa kutuburudisha kwa siku ya leo. Tuingie kwa upesi kwa sababu ya muda. Tuwapigie makofi. Nadhani waandalizi pale, hii ni burudani ya mwisho kwa sababu Hamjatuashiria kitu chochote. Nina imani kwamba ni burudani ya mwisho ili tuendelee na mipango mingine kulingana na ratiba. Fuatana upesi tafadhali. Madam, wafuatane upesi kwa sababu ya wakati. Haya, wapigie hao makofi wanapoondoka. Wacha waringie kidogo. Haya, ndio sasa wametumia majani ya ndizi ili kubuni mavazi. Mavazi maridadi kabisa. Yao mbele ya jukwaa, wanaondoka kwa mwondoko wao. Wanawasili hapo, wengine wamevalia mavazi aina ya dera. Leo hatutajionea tu, bali tutajua mengi mengi ambayo hatukuwa tumeyajua hapo awali. Haya, shangwe, vifijo na nderemo. Wamebuni mavazi kwa kutumia karatasi. Kweli ni mavazi mazuri kabisa, si sketi, si blausi. Wanatembea kwa hanjamu na mbwembwe za hali ya juu wakiondoka jukwaani. Vile vile wanawasili wenzao ambao kwao pia wameyaunda mavazi kwa kutumia karatasi. Mmoja amevalia miwani. Kweli leo tutajionea madoido ya hali ya juu. Wanawasili hao, si ni Waislamu hawa waitaja? Wakorino. Na ile karatasi inayoning'inia ni ya nini ile? Tutajuzwa na mwandalizi wao. Basi ndio wao sasa wanaelekea msikitini kwenda kuswali ama kupiga bismillahi kwa Mwenyezi Mungu. Kichwani wamevalia chepeo za rangi nyeusi. Wamesimama kuringa hapo kidogo, kisha wanaondoka. Yao wazalendo wengine kindakindaki ambao wanajivunia kuwa Wakenya. Tafadhali mfuatane kwa mkupuo huo kwa sababu ya muda, na nina imani kwamba huo ndio mwisho wa burudani kulingana na waandalizi pale. Tunaomba mtujuze. Nimearifiwa hao ni Olusudori. Mayiolo nanu kake, ninajaribu tu. Wamevalia kwa mavazi ya Kimasai, japo miguuni hamkuvalia vile viatu vya makubadhi, hali maarufu kama kinyara, kwamba Kenya iko na raha ama Kenya kuna raha. Basi tuwapigie makofi. Vivyo hivyo.
In front of you are Jean Nashipa, ready to present to you a poem entitled Child Protection by David Ole Letim.
Terry Wambui,
Welcome. We don't have strength, we don't have enough knowledge. We are weak and fragile just because we are still young. Listen to our plight, create us environment to learn, guide and direct us when necessary, For we are living in a world full of confusion and complexity. From abuses you guide us, guide us from physical abuse, guide us from sexual harassment, guide us from child labor and school crime. Make school a haven of peace to attract and inspire us to learn, to learn with ease and comfort, to learn without fears and start. What a bliss that will be. The dust will rise to the sky as everyone does in celebration of our achievement. What a bliss that will be. Mama, never neglect us.
Papa,
Don't make us caretakers to bring up our siblings in the name of going far to solicit money for us, leaving us in the hands of abusers. Mama, we want to be doctors.
Papa, We want to be engineers.
We want to be pilots.
We want to be teachers.
We can't be whatever we want to be, Mama, without your support.
Papa,
Thank you.